Ilikuwaje leo itakuwa ni mara mbili. Niko na kama alivyosema hapo awali, we work together, tunafanya shirika moja Radio Africa, but she works for Mpasho. Kalondu.
Yes.
Sasa ulishawahi jua unaweza kaa hiyo kiti vile wewe ndio unaulizanga watu maswali
Poa sana. To be honest, sikuwahi jua ninaweza kalia kwa hii kiti, especially kwenye hii show.
Radio Jambo?
Yes, kwenye Radio Jambo as well. I am so honored and especially kukuwa interviewed by you, a big sister, a media mogul and someone mwenye tuna look up to sisi wenye tuko kwenye industry as well.
Wow. Okay.
Yeah.
Sasa leo mi ndo nauliza maswali, so wacha mbio. How is it? Umefanya kazi kwa muda gani na ilikuwaje you chose this kama career yako?
What? Yeah. Yeah. I think for me nilikuwa tu na feel nataka kukua kwenye media, but I think my grandfather, my late grandfather ndio alinisuggestia sana. Aka insist that you know what, you need to do this. Umekuwa unafanya ma music festivals, ma drama festivals, umekuwa vizuri. So nilikuwa na choose between nursing and media.
We
So yes, imagine two different things.
two different worlds.
Imagine.
Yeah.
And then ndio akanisuggestia since nimekuwa best in theater things, naweza fanya media cause zinakaa almost related.
Yeah. Okay.
Nimekuwa kwa industry since 2016.
Okay. So miaka 8.
Yes, nilianza kama intern. Yes.
Okay.
Yeah.
Ulianza kama intern.
Yes.
I like that.
Yeah.
So ulijituma ukajituma ukajituma mpaka ukapata kazi.
Very, very true.
Na unajua siku hizi ma-Gen Z hiyo kazi ya mtu hamtaki kujituma.
Well,
Mtu anapatiwa internship opportunity anaanza kuwine. Look at you, you are a beautiful story.
yes.
Ebu wasome kwanza kidogo ma-Gen Z.
Ma-Gen Z mko tu poa, just that a little adjusting.
Yeah.
But kivyao na feel tu wako tu poa cause wao wenyewe wana feel there's nothing wrong. But sisi, mimi ni the last millennials, wale millennials wa kitambo just before Gen Z. So I think for me nilikuwa nimepata wale watu wako very very serious in the industry, na so niliingia tu na hiyo vibe ya seriousness na kujituma, yeah.
Okay. Okay. Ulianza wapi?
Nilianza Ngong.
Okay.
Ngong immediately after high, no, after college nilienda kwa internship Ngong kwa radio fulani ya community huko, nikafanya internship yangu ya kwanza huko for 3 months and then nika volunteer for 3 more months nikingojea ku graduate. And then at the same time nilikuwa bado na apply in different places, but nilikuwa na apply as an intern still. So ndio nikapata internship huko Radio Africa the same year, ndio nikaingia na nikapambana hadi saa hii.
Okay. Okay.
Yeah.
Watu wengi wanaogopanga Mpasho sana. How is it working for Mpasho, by the way?
It is very much normal.
Ah?
It is normal.
Unaogopa kujiona huko umeandikwa.
Masaa watu wanasemanga tuko kwa bedsitter.
I know.
Tuko mahali kwa bedsitter tuna type.
Eh?
So vile tulikuwa tunafanya hii challenge ya, of course, no.
Is that the case?
Of course I'm partial. They say we don't have an office.
Okay.
Watu walishangaa sana tuko na a whole newsroom.
It's a team.
It is a whole team.
Okay.
Tuko.
So sasa kazi yako ni kazi gani hususan at Mpasho?
Mimi ni writer, naandika celebrity news, na pia mimi ni presenter wa Mpasho, digital presenter ambaye natafuta different celebrities na wahoji na pia quick fire questions pale TikTok, na pia tunauliza zile maswali zenye watu wanataka kujua, so but mostly sisi tunauliza si zile serious sana, tunauliza mostly about personal life kwa sababu audience wetu pia wanataka kujua kuhusu celebrities lives, wanataka udaku, which is very okay kwa sababu pia ina sell.
Okay. Okay. Your quick fire questions. Yeah. Wanataka udaku. Audience. Okay. Challenge kubwa zaidi unapata ni gani?
Yeah.
Working for Mpasho.
Well, I think for me challenge kubwa ni ile kwanza watu kushtuka. Unaenda unajiintroduce, unasema, "Hey, ni aje Massawe, mimi ni Kalondu kutoka Mpasho." Kwanza anashtuka.
Si nimekwambia?
So ile ya kudecide nikupe interview nisikupe, mtu bado hajaelewa maybe branding yake as an artist na kitu yenye tunaweza msaidia as a celebrity and as a brand in this country, anaweza kaa aone, "Ah, hapana, it's gonna taint my name."
Yeah.
But in real sense it's actually helping you.
Okay.
Tunakusaidia ukitusaidia.
Okay.
Yeah.
Of course umekutana na watu wengi zaidi, mashabiki wa tofauti kwa kazi yako. The most interesting guest you've hosted ama The best conversations you've had ni gani?
Yeah. Yeah. Well, one of my best, I don't think your audience is best, but one of my best ilikuwa Mbilia Bel. Na reason ni kwa sababu my late mom alimpenda sana Mbilia Bel. So nikigrow up alikuwa, yes, nilikuwa nasikiza muziki zake.
Ulikuwa unasikiza mziki? Okay.
So huyo ni mtu nilikuwa personally nilikuwa very very interested na tukafanya interview, it was very amazing. But kwa wasanii, kwa audience, I think every time niki interview Khaligraph Jones, audience wanapenda sana.
Really?
Yes, because ukisikia Khaligraph Jones kwenye wimbo zake ana throw shade at Mpasho.
Why is that? Yeah.
So mafans wengi wanadhani kuna beef between Mpasho and Khaligraph Jones.
Na Khaligraph Jones.
So every time na interview Khaligraph Jones, watu wanapenda sana.
It sells. Na wewe, who has stood out kwa kazi yako?
I think for me, Bien.
Okay.
Bien anytime, every time anakupea he knows what you want. Anakupea what you want. So unajua nikikuuliza maswali, I don't need to pin you down. Yeah, Bien anajua sana whatever it is that you want and he gives me what I want.
Yeah.
Now for me, kitu ime stand out kwangu kwake, apart from him being, one of the biggest we have in this country, humility yake ime stand out from the very first time nilimmeet as an intern, nikimuinterview to this particular day. Yeah.
Okay. Okay. Kalondu, anaitwa KalonduMusyimi.
Yes, Kalondu Musyimi.
Umechangamkaga sana kwa hizo interview zako quick fire. Good job, by the way.
Asante sana.
Yeah. Okay. Nakupatia fursa kubwa zaidi sasa hivi ya kuweza kusema naye moja kwa moja. She's a writer.
Yes.
Hata sikuwa najua you're a writer.
I am.
Mi najua ni digital presenter. I didn't know you're a writer. So you write well.
I am. I do write well. Naandika sana showbiz, naandika lifestyle.
Lakini writing for Mpasho si ngumu sana kwa sababu unaandika na lugha ya is it formal ama there's how you tweak?
You tweak because watu wenye wanaandikia ni watu wanajua slang, ni watu wanajua Kizungu, watu wanajua Kiswahili.
Okay. Okay.
So unaandika tu vile tu tunaweza kuwa tunaongea mimi na wewe. So that's the way you write it. You write it in a manner that huyo msee ana feel, especially the youth, the young people wana feel, yeah, they are writing for me.
Yeah. Kukaa relevant is not easy.
Yes.
How do you do it?
Well, for me, I find, for me, I feel for us it's easier because we keep interacting with celebrities every now and then. Unaona kama celebrity mmoja fulani ametokea leo, sisi kwenda kuminterview as Mpasho, bado tunajikeep relevant. We keep relevance yetu inakuja in the way like kitu iki happen ama vile lifestyle iko right now in the country, kitu inatokea, we are on it. That's how I think we stay very much relevant. Apart from
So now, how do you stay on toes? Because sometimes kuna vitu zingine za kupita tu. You cannot always be getting hot stories like that. So how do you manage?
Yeah.
Because Mpasho is big, eh?
Yeah.
How do you manage as Kalondu na presenter wa Mpasho?
Yeah.
Una manage vipi kustay, like hivi news natoka uko nayo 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 nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Tuko na timu kubwa na kwetu ni teamwork, si mimi tu peke yangu. Najua watu wananiona kwa screen wanaona Kalondu it's all from her brain. I think for me ni teamwork. Tuko na a team of writers, tuko na a team of admins, tuko na a team of people pia wadosi wetu. So I think those people coming together ndio inatusaidia pia kukua on top of everything.
Okay. Okay.
Yeah.
Sometimes unapataga creative block because kuna wakati mwingine it is not easy to be creative as people would expect because washakuona hivi.
Yeah. Yeah.
So kuna wakati inakataa, inagonga.
Inakataa. You can imagine working like 5 days a week. Is it 5 or 6 days a week?
Sasa sijui una
Yeah. I think, yeah, it's 5 days a week.
Monday to Friday.
Monday to Friday, from 8 to 5.
Lakini kukiwa na entertainment stories, which is Saturday now Sunday, you expected to work as well.
Yes. There's kuna shift, tunawork sana na shifts.
Okay.
So kuna watu wenye wanawork kwa hiyo shift, so wanajipanga.
Okay.
During that time yenye uko kwa shift, unalala, unafanya vitu vingine, but the rest of the days, it becomes, ukiendelea, miaka ikiendelea, it actually becomes harder. Kwa sababu imagine from 8 to 5 every day, you have to think, You have to come out with content, you have to, lazima ukuwe tu creative.
We.
Sometimes inafika mahali hata akili inachoka, una have kulala kidogo ndo uamke.
Okay.
Yeah.
Na kuna wakati mwingine, wakati ambapo because yenyu ni ya entertainment, wakati ambapo wasanii wanakuja in the middle of the night, someone is landing, na kama uko kwa shift, it doesn't matter ulikuja 8.
Yes. Yes, true. Kawa wasanii mostly wanakuja usiku and you're expected to be there. It does not matter. You are expected to do the work, to deliver. So I think most of the time ni ile kuongea na wadosi, wanakupea extra time the next day, at least unaweza kuja later on.
A bit later. Okay.
Yes, so at least pia tuko na wadosi wanaelewa that you are human and you need to rest.
Okay.
Yeah.
Gavana Nairobi ameweza kusema atapatia, in fact anawapatia wale watoto ambao wamekwama fare na soda.
We mimi nasema tu we kwa sababu sina la kusema, Massawe, sina la kusema, sina kabisa, asisemi kitu we.
Eh? Umesema usemi kitu. Niko naye Kalondu Musyimi ambaye ni writer. Actually hiyo imetoka kwa story. Ni writer Kalondu, today ndio umejua she's a writer wa Mpasho and digital presenter wa Mpasho.
Yeah.
In these streets sana sana watu kama nyinyi, you target celebrities. Let me tell you, kama kuna watu wananisumbuaga ni celebrities. Utamuita last minute ana cancel, umeelewa?
Yeah.
Ama anakataa kujibu maswali. How do you handle that?
Well, first of all, wengi wanatakanga kwanza uwape maswali zenye. Kuna wale watu imagine inatoa cause atakuwa ameprepare.
Alafu unajua ukitoa maswali inatoa utamu. Yeah.
Kuna wale wanasumbua tu, wanataka, you know what, hebu nipe maswali kwanza, hiyo sipendi. Kwanza wewe kwanza kama wewe ndo umenipigia nikufanyie interview tena unakuja umekataa, unanipeleka hivi hivi. I think for me I try to push the best I can. Ikikataa inakataa tu, to be honest.
Okay. For me, I plan my guest a week before. Unaona? Nishajua nani atakuja, nani atakuja, nani atakuja.
Yeah.
Sasa sijui unafanyaga kazi vipi considering you guys have to break the news.
Yeah.
How do you plan your week? Yeah.
Kuna tuseme kama this particular week unajua nitakuwa na interview Massawe hivi.
Mimi nilikutafuta 2 weeks ago.
Yes, ulinitafuta 2 weeks ago.
Yeah. Yeah.
Sisi tunafanya weekly.
Okay.
Tunajua this week tuko na planned interview na huyu msanii, tushampigia saa tumeshapata the perfect time, but kuna zile zenye tunaenda events tunakuwa on ground, so huko tunajua hii event tutakuwa na Massawe Japanni na nani na nani, kwa hivyo tunajiprepare that tuko na hizo questions. But sometimes tunaweza enda event tupate wasanii wengine wenye hata tuko tuna prepare, but you just have to prepare while you're there. Kuna zingine tunafanya tu impromptu, na kuna zingine pia msanii tuseme amekuja kwenye building, amekuja kwenye show ya Massawe Japanni, tunamwongelesha tu, tunamuuliza ni aje tunaweza fanya interview na wewe.
Okay.
Those are some of the most impromptu interviews, na most of them kwetu zinakuanga very much unplanned, to be honest.
Most stubborn celebrity ambao umemhost?
Most stubborn celebrity ambaye nimemhost, I think for me ilikuwa kitambo kidogo, alikuwa socialite Pendo. Alisumbua sana. Alikuja akiwa ana shoot Nairobi Diaries, na kwa sababu unajua lazima ukuwe na certain tagline, it was story.
Yeah. Yeah.
Alikuwa na shoot pia yeye, and for me I felt like alikuwa on in character so that it goes on air.
Okay.
Na for me ilikuwa a lot of stress. Sikupandisha hiyo interview hata.
Ah.
We did not release that interview because I felt like she was on character, in character.
Why? Lakini let me tell you, you know it's not fair.
Yeah.
We both gain.
Yes.
You want my content and I'll also use your platform. So sote tufaidike.
Yeah. Lakini usilete drama, ndio sasa mimi na mimi nikuwe in your story so that tunasaidiana. Unanipea interview na kupea interview, na kupea content na kuuliza maswali, jibu, tumia hizo maswali kwenye reality show yako, but usikuwa kwenye character nao sasa uanze drama na mimi ndio sasa ikue on
Mulikosana, not anything personal?
not anything personal, to be honest, nothing personal at all.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna swali hapa. Eh?
Okay, just a minute.
Okay.
Uliza mgeni kama ashawahi andika story ya mdosi yoyote hapa Kenya na akapeana phone call kutoka majuu ikimtishia ama yeye hajafika hapo.
Hapana, si kufika hapo, but I think for sisi tunakuwa very, tuko na legal team yenye tukifanya some controversial stories tunaipitisha kwenye legal team yetu.
Waone kwanza.
Yes, so tunapunguza sana hizo legal things na hizo stories zenye zinaweza kuwa a little bit too much. Kwa hivyo ukiangalia kwenye website yetu siku hizi tunafanya a lot of exclusive stories na stories zenye sisi tumepigia watu wakatuelezea story yao. So I don't think mimi sijaipata threat kutoka kwa mtu yoyote, but nilikuwa nimepata something to do, nilikuwa almost sued, almost, lakini bado sijakuwa sued and I thank God for that.
Okay.
Yeah.
Nani anaandikanga zile memes za Mpasho?
Sitachukua credit, sio mimi. Watu wengi wanajua sana ni mimi, but sio mimi.
For real? Nani waandikanga hizo memes?
Yes. Tuko na admin, mmoja anaitwa Julio, mwingine anaitwa Chege.
Chege.
Na hizo tu ndo maswali, inaitwaje, majina naweza peana one one names kwa sababu wanapenda kuwa chini ya maji sana.
Walikata interview yangu, by the way.
Wanasema ni watu wanapenda kuwa chini ya maji, so yeah.
Walikataa interview. Yeah.
I think ni watu very very creative, wanaamsha watu every morning with very interesting and entertaining memes. Umezipenda?
Sana, sana, sana.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia, Kalondu.
Well, maneno yangu ya mwisho ni muendelee kufuatilia mpasho.co.ke pale kwenye website yetu, na pia muendelee kunifuatilia on Instagram @kalondu_musyimi na pia kwenye TikTok @kalondu_musyimi. And also one of the things ni kukupea wewe Massawe flowers zako, kwa sababu some of the interviews zenye mimi nimefanya na zikafanya vizuri ni interviews ambazo wewe ulipigia wasanii, ulipigia watu and then wakakuja kwenye your show, and then baadaye I have to nawachukua
Unaoibanga hapa kwa corridor.
na waiba na wafanyia interview.
Yeah.
So in the audience's eyes inakaa ni kama ni mimi nimefanya all the work, but in real sense it's you. I just want to say thank you very much.
Karibu, we are a team.
Asante.
Noti Rausha anauliza, what is your area of operation, subject cluster?
Hiyo ni swali ngumu. Hebu anielezee kwa Kiswahili kidogo.
Yaani ni kama anauliza iwapo kwamba unataka kufanya kazi kama hii, ni masomo gani mtu anafaa kuzingatia kufanya shuleni?
I think mass communication, media too.
Okay.
Fanya tu media and
Look, which subjects?
units. I think nimefanya, I did all the units kwa mass media for me. So I think that's all. Naweza sema tu endo tu ufanye mass media. Maybe ukitaka sana, maybe ufanye broadcast.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu hapa amesema, but I don't think this is the right observation. Ati hello Kalondu, she anakakuwekea love heart. Ati she reminds me of Brian Chira.
Yeah.
Why?
I think ni kwa sababu ya TikTok fulani tulifanya ya Quick Fires na Chira, na alikuwa ametoka kwenye show yako, so after death yake ikatrend sana.
Na Chira. Oh, okay.
Yes.
Okay, kweli sasa maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni asanteni sana kwa kunisikiliza, nifuatilie tu kwenye Instagram @kalondu_musyimi.
Ehe.
Yeah.
Ni demu wa Mpasho.
We are bold and true.
Tukienda tukija kwa DM, oh, by the way, kuna mtu aliniambia kwa DM yangu nikuulize if you're single.
I'm not.
Okay.
I am. I am and I am not. Nimetoka kwenye relationship juzi, so niko, yeah, character.
Character development. Oh, such a beautiful girl.
Yes.
Why?
Imagine wanani character mimi.
What happened?
Imagine mimi.
Ulifanya nini?
Asikufanya kitu, yeye ndo alifanya kila kitu.
Alifanya nini?
Unajua tu wasichana na watu wa Nairobi, wanaume wa Nairobi vile wako.
Ulifanyiwa nini?
Nilifanyiwa nini? I think nilidanganywa sana, so ikakuwa too much, nikasema I'm done here.
Okay. Mlikuwa pamoja for how long?
2 years.
Wow.
Hii mwaka ndo ingekuwa 2 years in May actually.
Okay.
Yeah.
Anniversary.
Yes.
Imeenda hivyo.
So anniversary in May, nothing.
Were you serious ama it was something that basi tu?
Ni kitu yenye nilikuwa nadhani itakuwa serious, but sasa haikuwa serious, so I move on and deal with other things.
Anafanya kazi kwa media?
Anafanya kwenye PR.
Yeah, aliku PR.
Yeah, yeye ni PR practitioner. Yeah, alini PR, alinipiga PR. Yeah.
Mulipatana wapi?
Tulipatana kwenye kazi. Alikuwa ameni-invite kwa show in Kisumu. Hapo ndo tulipatana because he was doing the PR for a particular brand. Ndo tukapatana huko. So after hapo tukaanza kuongea.
Okay.
And then tukakosana juzi tu.
If I may ask.
Ni Mluhya. Alikuwa Mluhya na bado ni Mluhya, I think, yeah. Ni Mluhya definitely.
Ati alikuwa kwani unamuua?
Hayuko kwa maisha yangu, so alikuwa.
There's something about Luhyas and Kambas.
Yeah, there is.
Kalondu, so anaitwa nani jina yake ya pili Khwisero?
Jina yake ya Khwisero kabisa anaitwa Shijedi.
We.
Shijedi, Shijedi. Nimetumia hiyo jina kwa sababu hatumii, so hata mkigoogle hamwezi mpata.
Sijui alikudu.
Alinidu wa sana sana.
Normally, watu ukiwa kwa relationships, they post their men on social media.
Yeah.
Is it something you do?
Never.
Why?
Hapana. To be honest, siwezi post mtu wangu kwenye social media.
Hata vile watu wanaekanga mkono, saa, mguu.
Hizo hata siwezi. Sasa pia sitaki mjue kama niko taken or not. Nataka tu mjuange niko soko. Niko soko. So siwezi.
So unajipatia muda gani kuheal ama usha heal?
Well, kuheal nimeheal, nimeoga. Sasa ni kujua
Uliheal kama uko kwa relationship tayari. Unajua sometimes women move on kama tayari anajua hii hakuna mahali inaenda.
In December nilijua nitamwacha. In December nilikuwa nishajua nitamwacha cause so I was mentally prepared that nitamwacha.
Oh.
So recently nimemwacha and I am here. So for me I am very single and nikipata mtu ako serious ama mtu mwenye I think for me kwanza intelligence, uko tu intelligent kabisa yani sana.
Unatafuta mtu aina gani, Kalondu?
I think for me that's one thing for sure. And then pia kama kawaida do lazima uko tu na do, si ndio? And then nini kitu gani ingine like
Akuwe hardworking ama unataka mtu ako na madoo?
whether you are hardworking, you should be hardworking and have money. But if you're still not hardworking, still have money.
But maybe the guy is promising, hardworking, promising, because you're young. How old are you?
I'm 28. I just turned 28.
Surely. Sasa wewe nikuulize, huyu mtu wa madoo unataka wewe na miaka ngapi?
Si unajua definitely nitadate mtu wako 30 plus. So ukiwa 30 plus then definitely kuwa tu na at least na kakitu. Kuwa tu na kakitu.
Na wewe uko na kitu?
Well, najaribu nitakuwa hapo. I'll be there soon.
Oh, unasema pesa zake ziwe nyingi kushinda zako.
Yes.
Okay.
But bado si ati niko na kakitu sana, but I think na feel nitakuwa na kakitu sana in future.
Mama siku hizi lazima madoo.
Yeah. Mado lazima.
Bila madoo?
Bila do staki. Usiniguze bila do.
Wewe, sorry bas. Mumesikia mtu wake intelligent, hardworking but with money na madoo.
Yes. Very true.
Kwisha.
Kwisha.
Wow.
That's just it.
How many kids are you looking to having in future?
I think 5. Kuna watu waliniambia nafaa nikuwe nimeanza watano kwa sababu nimezaliwa peke yangu.
Ati watoto ngapi? Are you uko Kenya wewe? With this economy?
Lazima akuwe na do ya ku make sure that the kids go to international school, Massawe. They need to have the best life.
Okay.
They need, yani wana have the best life.
Okay.
Watoto watano going to international schools, having the best life. You can imagine what kind of money you should have for you to have me and to, yes, maintain.
Kama kale. We, aichao. Mimi nimekuwa chapo kwa 5 children with this economy.
Yes.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Anza mapema basi, now that you're 28.
Hivyo ndo wameniambia.
Anza mapema because by the time watoto wamekuwa, unakuwa na watoto wako, maanake si rahisi kulea.
Lazima nitafute huyo mtu. Yeah. Yeah. Then this is me calling upon all the billionaires wani DM ndio tufanye mambo.
At Kalondu Musyimi.
Yes.
Musyimi, in fact, sasa spell jina vizuri wakikutafuta kupata vizuri. Lakini billionaires wako Instagram kweli?
Musyimi. Well, nitafute tu, we jaribu tu ukisikia najua billionaires are listening to this interview. We tafuta tu Kalondu, chukua simu ya mtu yoyote. Just go to Instagram na uni DM.
I don't think billionaires wako Instagram.
Yeah.
Sioni ukipata mtu, my sister.
Ai, Massawe.
Sioni. Kalondu is such a vibe, Massawe. I love already. Aya, ndio hizo zimeanza kuingia.
Thank you. Thank you.
Okay, sawa. Kalondu, thank you very much.
Asante.
Asante sana, kila laheri ukitafuta mpenzi wako, your billionaire man.
Asante. Yes.
Nikumbuke.
Sawa, nitakukumbuka.
Oh, so how was it kuzaliwa peke yako? Mimi hii interview inaenda inaisha inaanza tena.
Yeah. Kuzaliwa peke yangu imekuwa Yes, the only child.
The only child.
So nimeishi na mamangu the few days, the few years of my life, and then nikaishi na shosho yangu, nikaishi na uncle zangu na auntie zangu. So nimeishi na hao watu wakiwa na watu, kama auntie zangu wako na cousins, wako na watoto.
Okay.
So nimeishi na wao, so it's been, nimefeel ni kama cousins wangu ni ma sisters wangu na ma brothers wangu, so it's been okay.
Yeah. Okay.
Yeah, it's been perfect.
Okay.
Yeah.
Hujawahi itwa spoiled brat?
Wajai niita spoiled, but bado maybe when I was growing, maybe when my mom was here, kwa sababu ningekuwa spoiled very much. Alikuwa anani spoil, to be honest.
Okay.
Yeah.
Where's dad?
But, well, my dad nimemjua nikiwa 21 years, na ni mtu anaishi Germany, na ni mtu aishi Kenya sana, so tumejuana tu just juzi, na ni ile bado we are still tunajuana bado, because he comes to the country once in a year now since my 21st birthday.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
How is that for you?
Well, for me, well,
Do you struggle? Now, daddy, will you say you have daddy issues?
no, well, I don't think I have daddy issues kwa sababu my grandfather, whose name is Musyimi, was there for me.
Okay.
Na pia my uncles were there for me, so nilifeel the father in them. Na for him, nile atu zile tuja bond sana, but nampea respect as my dad.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So karibuni unaona ukienda tu jamani, my friend. Huko ndio utatoa bilionea wako. My friend ni Germany, safari ianze. Uko na passport?
Si ndio? Niko na passport.
Ama tunangoja next month?
Ni passport sasa. Ni passport, nitafute visa and we are done.
I promise to buy you sneakers za kutravel.
For real?
Kama unaenda Ujerumani.
Ah. Thank you.
Kalondu, nice having you.
Nice, nice being here. Asante sana.
Ni saa 5.